Asante kwa kuwainua watumishi wako. Asante kwa ajili ya karama, kwa ajili ya huduma ambazo umeweka katikati ya watoto wako, unaenda kuziactivate zitende. Haleluya. Kwamba tuwe na semina na tuwe na hili somo ambalo tunaenda. Yes, wote tulikuwepo ibadani. Yes, wako wachache, barikiwe sana. Okay. Tuna inspirational gifts, karama ya unabii. Tatu, aina zinafanya jambo fulani. Umenielewa? Naomba tupungiane kama umenielewa. Sikie. Anaagiza, anataka utende. Sasa hizi karama ni usaidizi wa rohoni unaoletwa na Roho Mtakatifu mwalimu wetu, ili tusaidike katika hayo maeneo matatu. Unaweza ukaangamia kama una shida kwenye hayo maeneo matatu. Inaleta utimilifu wa kimungu wa msaada wa Mungu katika maisha yetu. Namba tatu ni namba ya kinabii inayoeleza utimilifu wa kimungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8-9. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8-9. Anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Tunamwabudu Mungu mmoja aliyoko katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 5:23. Nataka nikuoneshe kwa nini maeneo matatu. Wakorintho wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza samani 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Biblia inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Anazungumza utakaso katika mwili, katika nafsi, katika roho. Mwanadamu anaweza kusikia kwa mfano katika mwili, anaweza kusikia katika nafsi, anaweza kusikia katika roho. Vivyo hivyo mwanadamu anaweza akaona kwa macho ya damu na nyama, anaweza akaona moyoni kwa nafsi yake, fikra, anaweza akaona katika roho. Ngoja nikwambie mpendwa, ukisoma Warumi 10:17, kana watu mahali fulani kitu muhimu. Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia haisemi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja, kwamba imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Haisemi imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo Biblia haisemi chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Zingatia hilo. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linakuja na sauti ambayo ukiisikia ndiyo chanzo cha imani. Haisemi mwisho wa imani, nasema chanzo cha imani, kwamba neno linapokuja Lina sauti ya rohoni ambayo ukiisikia ndiyo chanzo cha imani. Ndio maana tunaweza kufundishwa wote tukaelewa, tukasikia akilini, lakini mwingine asisikie sauti iliyokuja na ule ujumbe, iliyokuja na neno la Kristo, hataweza kujenga imani. Kwa mmoja atapona, mmoja atapona. Kwa nini? Kwa sababu imani sio tu lile neno, ila ni kule kusikia kunakokuja na neno. Umeelewa? Na kule kusikia kukija ndani yako kunatengeneza picha ya rohoni, yaani ufunuo wa Mungu namna alivyo, na ile picha ndiyo inakupa maamuzi ya kiimani. Ndio maana Habakuki katika sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Utanisamehe, naendelea kuweka utangulizi ili tuelewane huko mbele. Kwa wakati mwingine nafafanua vitu, nasema mchungaji anataka kutoka kwenye somo. Kuna vitu muhimu ukielewa vitakusaidia. Habakuki sura ya 2 anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakavyoniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Anasema atasimama juu ya mnara. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakavyoniambia. Nitaangalia ili nione atakavyoniambia. Unawezaje kuangalia utakachoambiwa, uone utakachoambiwa? Kwa lugha rahisi angelisema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka kwenye mnara, nisikie atakachoniambia. Habakuki anasema nione atakachoniambia. Kwa hiyo kule kusikia kunatengeneza kuona. Anasema macho yenu ya mioyo yatiwe nuru. Kule kusikia kunatengeneza kuona. Habakuki kwa sababu ni nabii, anataka kuona kule kunakoambatana na maneno ya Mungu na kusikia ambacho Mungu atasema. Ndio maana anasema nitasimama nione atakachoniambia. Mpaka umeona ulichoambiwa na Mungu, ndipo imani itajengeka. Anasema Ibrahimu kwa kuwa hakuwa dhaifu wa imani, akiona ahadi ya Mungu alitiwa nguvu katika imani. Kwa lazima uione ahadi ya Mungu katika kule kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Ngoja nikwambie, hata yule mama yetu Hawa hakukula tunda kwa kusikia peke yake. Walifanya mazungumzo na shetani kwa muda. Biblia inaonyesha kwamba walifanya mazungumzo na shetani kwa muda. Yale mazungumzo, kwa sababu imani huja kwa kusikia, yalitengeneza picha ndani yake ambayo ni tofauti. Mpaka ile picha ilipotengenezwa ndipo akafanya maamuzi ya kula tunda. Biblia inasema Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Biblia inasema mwanamke alipoona. Kwa kilichompa maamuzi ya kula lile tunda ni ile picha aliyoiona kwenye ule mti. Sikiliza, ule mti haukubadilika, ule mti ulikuwa vile vile, ila sauti ya adui iliyokuja masikioni mwake ikaingia kwenye fikra zake, ikatengeneza picha tofauti na Sasa alipoenda kutazama ule mti, aliona ile picha iliyokuwa ndani yake, na alipoona kwamba ule mti wafaa, akala, ikaharibu roho yake. Sasa unaona maeneo yote matatu yameathirika, kwamba amesikia katika akili, ikaingia kwenye fikra, alafu ikatengeneza picha ya ndani. Ile picha ikampa kutenda jambo sawasawa na imani aliyopata kwa shetani, ikatengeneza madhara katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi karama tunaenda kujifunza kwa ajili tu ya kuwezesha kupata ufahamu na kuelewa Mungu anaposema nasi. Tusibishane. Kama mtu amepona, tunaanza kubishana, amepona kwa imani, amepona kwa karama za uponyaji, au amepona kwa kuwekewa mikono. Isikusumbue, swala Yesu amemponya. Haleluya. Yaani tusisumbuke, swala Yesu amefanyaje? Maana baada ya somo tutaulizana, akipona mtu nauliza amepona kwa karama za uponyaji au amepona kwa karama ya imani au ameponaje? Swala amepona kwa jina la Yesu. Okay, sasa jioni ya leo tuanze kujifunza karama moja. Tuanze kuangalia karama za ufunuo, karama ya neno la hekima. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8. Karama ya neno la hekima. Tuko kwenye karama za ufunuo. Karama za ufunuo, neno la hekima, neno la maarifa, karama ya kupambanua roho. Sasa tunaanza na ya kwanza, karama ya neno la hekima. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Wakorintho wa kwanza 12:18. Mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, kama apendavyo Roho yeye yule. Andika, karama ya neno la hekima ni ufunuo wa kimungu, supernatural revelation. Ni ufunuo wa kimungu, supernatural revelation, unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mtu kuhusu sehemu ya kusudi la Mungu. Narudia tena, ni ufunuo wa kimungu unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mtu anayemwamini Yesu kuhusu sehemu ya kusudi la Mungu kwa watu, mahali na vitu. Ufunuo wa Mungu juu ya shauri la Mungu kwa watu, kwa vitu na kwa mahali, kwa wakati ujao. Hili neno wakati ujao ni muhimu, litunze, litakusaidia kuelewa huko mbele. Ni ufunuo anaopewa mtu kwa Roho Mtakatifu juu ya sehemu ya shauri la Mungu kwa watu, kwa vitu, kwa mahali, kwa wakati ujao. Hekima ni habari ya mambo yajayo, ni kutafuta solution ya mambo yajayo. Kwa ni wakati ujao. Kwanza niseme nini sio karama ya hekima, baada ya kukupa definition. Kwa tafsiri hiyo tunaweza kusema karama katika Biblia hakuna karama ya hekima. Narudia tena, katika Biblia hakuna karama ya hekima. Kuna karama ya neno la hekima. Ni sehemu ya ufunuo, na mtu hawezi kujua zaidi.
Roho Mtakatifu. Hii haiji kwa kujifunza au kwa kuomba sana au kwa kumjua Mungu. Sikiliza, ziko hekima nyingi katika Biblia na unahitaji hekima ya Mungu ili kuweza kusaidia kwenye maeneo mbalimbali. Sulemani alifanikiwa katika huduma aliyopewa ya kuongoza taifa la Israeli kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Utajiri wake na umaarufu wake ulitokana na hekima, tena hekima aliyopata kwenye ndoto. Maana aliota, Mungu akamwambia omba unachotaka, akaomba hekima ili afanye kazi sawa sawa. Akasema umeomba hekima, tutakupa na utajiri. Ameamka, ameanza kuwa tajiri. Sasa watu hawajui kuna uhusiano wa karibu kati ya utajiri wa Sulemani pamoja na hekima aliyopewa na Mungu. Kwa hiyo ukitaka mafanikio katika uchumi, katika biashara, katika huduma, katika jambo lolote, unahitaji hekima. Bora hekima. Pata hekima, na katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo ukimwomba Mungu akufanye kuwa tajiri, maana anasema ndio anayetupa nguvu za kupata utajiri ili kuimarisha agano. Kwa hiyo ukiona maisha yako hayakupendezi, unataka usogee zaidi kiuchumi, ukimwomba Mungu akufanikishe, atakachofanya atakupa hekima. Sasa sio wengi wanaomba hekima ya Mungu. Ziko hekima za kidunia na ipo hekima ya Mungu. Ziko hekima za namna nyingi hata kwenye Biblia. Sasa Sulemani alikuwa na hekima. Hekima ya Sulemani sio karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima sio hekima ya kimungu inayotokana na kumcha Mungu. Japo mtu anayemcha Mungu anaweza akapewa neno la hekima. Mithali 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kumjua Mungu ni mtakatifu. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima na kumjua Mungu ni mtakatifu. Kwa kuna hekima inayokuja kwa kumcha Mungu, kwa kuelewa maandiko ni muhimu sana, itakusaidia kuepukana na matatizo mengi, kufanikiwa katika maeneo mengi, ila sio karama ya neno la hekima. Biblia inasema ukipungukiwa na hekima omba. Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ukipungukiwa na hekima omba. Biblia inasema omba. Unajuaje kwamba umepungukiwa na hekima? Ukifika mahali hujui cha kufanya, hujui pa kwenda kwa sababu ya shida na tatizo ulilo nalo. Sikiliza mpendwa, ukifika mahali hujui cha kufanya, hujui pa kwenda kwa sababu ya shida ulio nayo, elewa mpendwa, umepungukiwa hekima katika hilo eneo. Kwa hiyo omba upewe hekima ili ujue cha kufanya, ujue mahali pa kwenda. Acha kiburi, wewe omba hekima tu, usihangaike kupata shida kufikiri sana kwamba nifanyeje sasa hili tatizo, nifanyeje, niongee na nani, niende wapi? Usihangaike, utasaidika. Omba hekima. Hekima ikija ghafla, macho yako yatatiwa nuru, utajua cha kwenda, utajua cha kufanya. Kwa anasema mtu akipungukiwa na hekima aombe. Nasema mchungaji, mimi na hekima. Sawa, ukifika mahali hujui cha kufanya, hujui pa kwenda, elewa tu hapo unahitaji hekima ya Mungu. Haleluya. Karama ya neno la hekima haiji kwa kujifunza, unafunuliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Japo unapojifunza ukaielewa, inaleta wepesi wa Roho wa Mungu kukutumia kwenye hilo eneo. Neno la hekima ni ufunuo wa unabii wa siku zijazo. A word of wisdom in a revelation of prophetic future.
Anaweza akapewa neno la hekima, lakini sio kila mtu ana karama ya neno la hekima. Kwamba limepita neno la hekima kwako haina maana kwamba una karama ya neno la hekima. Mtu ambaye ni mwenye karama ya neno la hekima, neno la hekima ni sehemu ya huduma yake, kwamba ni vitu ambavyo viko tu kila wakati, viko tu. Lakini kuna wengine wanapewa mara moja moja kama Roho apendavyo. Kwa hiyo jiandae, na kuna mengine amekupa ni kwa sababu tu ulipuuza. Na neno la hekima linasaidiana na neno la maarifa. Sasa tutajifunza habari ya neno la maarifa, kwamba mtu anaweza kuambia aliyotokea huko nyuma akakwambia atakayotokea kesho. We kwani hujasikia mtu anasema, yani lile basi nilisikia ndani nisipande, kuna kitu kiliniambia nisipande. Hapa anazungumza yuko Muhimbili, anazungumza yuko Muhimbili, anasema kabisa, wapendwa, nilisikia lakini nikang'ang'ana tu, akili ikawa na nguvu kuliko ufahamu wa roho. Kwa hiyo akatumia maamuzi ya akili kupanda, akakataa hekima ya Roho Mtakatifu. Sasa lile ni neno la hekima, kwamba unafunuliwa kuna shida, hujui ni shida gani. Oh, umepata neno la hekima, sema tu kwa sababu kuelewa. Sasa unapoelewa inakusaidia kuto kupuuza mambo kama haya yanapokuja kwenye maisha yako. Haleluya. Katika Agano la Kale, karama ya neno la hekima ilifanya kazi kwa watumishi wa Mungu. Kuna karama ambazo zilifanya kazi Agano la Kale, kuna nyingine imefanya kazi kuanzia Agano Jipya peke yake, haikuwepo Agano la Kale. Tutajifunza, mtaelewa. Haleluya. Mfano ni Nuhu. Nuhu alifunuliwa na Mungu kwa sehemu kuhusu ujio wa gharika. Mwanzo 6:12. Mwanzo 6:12. Mwanzo 6:12. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibu katika njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele za Mungu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba vyake ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono mitatu. Anaeleza namna ile safina itakavyokuwa. Anasema ule mstari wa 17, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na kwa pumzi mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Anaelezwa sehemu ya shauri la Bwana juu ya wakati ujao kwamba kuna gharika. Alipewa sehemu, hakupi maelezo yote, anakupa sehemu. Nuhu alijua kuna gharika, alijua kila mwenye mwili ataangamia. Hakujua gharika inaanza tarehe ngapi, hakujua mvua itanyesha siku ngapi, hakujua atatoka lini kwenye safina. Kwa kuna vitu hakuelewa, lakini alielewa jambo moja, kuna safina. Ikamfanya aanze kutengeneza safina kwa imani, japokuwa hakukuwa na mvua ya namna hiyo. Kwa hiyo ilimfanya aanze kufanya jambo litakalomsaidia kesho. Neno la hekima linakusaidia kufanya mambo yatakayokusaidia kesho, kukuepusha na shida ya kesho. Unahitaji neno la hekima, unaweza kuomba neno la hekima. Danieli alifahamishwa juu ya tawala kuu nne zitakazokuja. Yusufu alifunuliwa kwa njia ya ndoto sehemu ya maisha ya Yesu yatakavyokuwa. Yoeli alifunuliwa kwa sehemu siku ya Pentekoste, Yoeli 2:22. Isaya alifunuliwa kuhusu Mesia atakavyokuwa, atakavyokufa Na mateso atakayopitia. Katika Agano Jipya hii karama ilifanya kazi katika maeneo mengi. Nakupa mifano michache alafu tutaenda kwenye maombi. Luka 1:30 hadi 33. Luka 1:30 hadi 33. Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Luka 1:30 hadi 33. Mariamu anapewa neno la hekima kwa malaika. Kwa hiyo hata malaika wanaweza kukuletea neno la hekima. Mungu anaweza akakupa neno la hekima kwenye ndoto. Mungu anaweza akakupa neno la hekima kwa sauti. Mungu anaweza akakupa neno la hekima kwa picha, impression. Sasa Mariamu anapewa neno la hekima kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaelezwa habari za mtoto atakayemzaa, atakuwa mtoto wa kiume. Anapewa na jina lake, namna atakavyoitwa baadaye atakapozaliwa. Anapewa atakavyokuwa mkuu, kwamba atakuwa mwana wa aliye juu, kwamba atamiliki kiti cha enzi cha Daudi, atamiliki nyumba ya Yakobo milele. Anaambiwa huyu mtoto ufalme wake hautakuwa na mwisho. Alipewa neno la hekima, alipewa sehemu kuhusiana na shauri la Mungu juu ya maisha ya Yesu. Hakuambiwa kwamba atakufa msalabani. Katika haya maelezo, wakati anaeleza, kwa hiyo ni sehemu. Sasa ukiona mtu ana neno la hekima na neno la maarifa, usilazimishe, kwa nini hiki hajaniambia? Maana wengi wametaabika. Umekuja kwa mtumishi amemwambia mambo yake. Sasa kwa sababu amemwambia mambo ya ndoa, anataka na mambo ya biashara amwambie, ampe neno la hekima juu ya biashara yake, ampe ushauri wa kibiashara. Kwani umeambiwa mchungaji amesoma biashara? Kama hajasoma, sasa anakupaje utaalamu wa kibiashara? Nenda kwa wataalamu. Yeye atakushauri kama akipata neno la hekima. Hawezi kusema zaidi ya alichokiona. Haitoki akilini, inatoka rohoni. Sasa kwa sababu amesema kitu cha kweli na umethibitisha, wengine wanapitilisha. Kwa hiyo wanakulazimisha useme ambavyo hukuambiwa, ambavyo hukuona. Sasa kwa sababu unataka sadaka unasema, matokeo yake wanaangamia. Lakini unasema ni mtumishi, unajua kuna vitu nimeona, alisema vitu vya kweli. Kwani hata mganga wa kienyeji hawezi kukwambia vitu vyako. Katika ulimwengu wa roho vitu viko wazi. Sasa leo pata maarifa, yaani tayari unaanza kubadilika, hutayumbishwa na mtu kwamba amekwambia ulizaliwa lini, haitakusumbua. Matendo ya Mitume 9:13 hadi 16 ni mfano mwingine wa neno la hekima. Matendo ya Mitume 9:13 hadi 16. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, kwa maana kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani wafunge wote waliitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania anapewa neno la hekima baada ya kupata shida. Alipopewa neno la maarifa, alipewa kwanza neno la maarifa kuhusiana na maisha ya Paulo aliyekuwa Sauli. Hiyo tutasema siku nyingine tutakapokuwa kwenye neno la maarifa. Lakini baadaye Kwamba atateseka kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo tayari Anania anajua sehemu ya huduma ya Sauli, wakati katika uhalisia wanafahamu Sauli yuko kinyume na imani, lakini yeye amepewa neno la hekima juu ya maisha na huduma ya Paulo, namna ambavyo atakapokuwa Paulo atakavyotenda kazi, atapitia mateso. Alikuwa na sehemu ya maisha ya Paulo, hiyo ilimfanya awe na ujasiri wa kwenda kwa Paulo, hata kama watu walimuona kwamba Paulo, Sauli analitesa kanisa. Inawezekana hawakujua kwamba ameshakutana na Yesu, lakini hata kama angekuwa hajakutana naye tayari angeanza kumwombea na kumsaidia. Anamtazama tofauti kimungu, amesaidiwa na neno la hekima. Hakuna Biblia, maandiko ya wakati ule ambayo Anania angesoma ili apate hiyo habari. Sikiliza mpendwa, hakuna maombi kwa njia ya maombi peke yake. Anania angeomba ajue kwamba Sauli atateseka kwa ajili ya Kristo. Hakuna shule ambayo angeenda apate hiyo habari. Hilo ni neno la hekima. Nimesema ni sehemu. Hakujua kwamba Paulo ataandika nyaraka zitakazokuwa kwenye Biblia. Umenielewa? Hakujua kwamba Paulo atakuwa mwandishi katika Biblia. Kwa alipata sehemu ya maisha. Na Yesu alitupa neno la hekima. Mathayo 24:4 hadi 7. Mathayo 24:4 hadi 7. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hili ni neno la hekima juu ya maisha ya wakati huu linalotusaidia kuwa na tahadhari. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya neno la uzima ambalo umetufundisha siku ya leo. Sante kwa ajili ya ufunuo ambao umetupa siku ya leo. Sante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Bwana umemfundisha neno lako lisikurudie bure, nalo likafanikiwe katika yale ambayo umelituma. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Waswahili wanasema mambo mazuri eh? Okay, kabisa. Lakini pia wanasema vitu vizuri kula na ndugu zako, si ndio? Kwa hiyo mwalike ndugu yako siku ya kesho, mwambie rafiki yako kwamba aje kwenye semina, kuna vitu vizuri. Utakuwa umefanya jambo la maana na Mungu atakubariki. Tutaenda kufanya maombi, muda wetu umeisha. Tutaenda kufanya maombi na tutaomba kwa kutumia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Kama unaandika, maombi yetu yanatoka Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Ndiyo maombi ambayo tunaenda kuomba. Kabla ya maombi, karibu kwa ajili ya sadaka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo ambao umepata. Karibu kwa ajili ya sadaka, usiondoke. Haya maombi ni muhimu, hatutaomba muda mrefu. Siku ya fikiri Jumatano tutakuwa na maombi na maombezi, na nguvu za Mungu zitatembea kwetu kwa namna ya kipekee. Haimaanishi kwamba leo Sitakuwepo, lakini hiyo ni siku maalum ambayo tutakutana naye kwa namna ya kipekee. Karibu kwa ajili ya sadaka. Praise team wanaweza kuimba, alafu tutaingia kwenye